Hello.
Kwa miezi 4 sasa, Linza Ayuma amekuwa akimpigia simu mwajiri wake kuulizia iwapo kuna nafasi ya ajira ama kutaka kufahamu ni lini watarejea kazini.
Nilikuwa nakuuliza kama ushawaipata mahali. Tie tu nijaribie.
Linza ni miongoni mwa Wakenya takriban milioni 2 waliopoteza kazi baada ya kulazimika kukaa nyumbani kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Nimeuzauza mboga zenyewe, inabidi unatumia tena hiyo mboga kukula, fea nayo tena unarudi chini. Sasa nimeshindwa sasa, hata nyumba saa hii ni miezi 2 sijalipa, na mwenye nyumba anataka pesa. Sasa nitashindwa nitafanya nini ama nitaenda wapi? Na mtoto naye inastahili arudi shule.
Msongo wa mawazo, hali ngumu ya maisha na kukosa kazi, vyovyote hivi vikimlazimu kuacha matumizi ya baadhi ya bidhaa na hata kumfanya ahamie katika nyumba ya bei nafuu ili kumudu maisha yake japo kwa shida sana.
Juu hata una kama uko na roho kidogo, ndio unaona hata wengi wanajiua. Unaona? Juu sasa uko na mtoto, ni wewe tu ndio baba na mama. Sasa unashindwa utasurvive aje? Nyumba wenyewe inastahili ilipwe. Unaona, na una kazi. Utafanya ni chakula inastahili mkule na una.
Hali si tofauti sana kwa Wakenya wengine, hasa wale waliokuwa wakitegemea kazi za kuajiriwa, ikikumbukwa kwamba viwango vya ukosefu wa ajira vingali juu sana nchini Kenya.
Basically, people without jobs are getting fed up with leaders who are telling them the same thing over and over, but it's not translating to the ground.
Watu ambao hawana kazi wamesikitishwa na viongozi ambao kila mara wanatoa ahadi bila kutimiza. Watu wetu wana uwezo wa kufanya biashara, lakini huwezi kuzungumzia swala la kuwawezesha Wakenya bila kuwa na kazi.
Our people are very entrepreneurial, our young people who are in need all the time, highly entrepreneurial.
Ni kweli kuna nafasi za kazi ambazo zimebuniwa na teknolojia, lakini lazima kuwe na nafasi nyingine nyingi.
But you can't just talk about entrepreneurialism and resilience if there's no opportunity.
Kwa mfano, Kenya mamilioni ya watu wanajitokeza kufanya kazi kila mwaka, lakini mwaka huu Wakenya milioni 1.7 wamepoteza ajira.
Of course, there are pockets of opportunity, the pockets of opportunity.
Mwaka jana matokeo ya zoezi la sensa yaliweka idadi ya watu wanaochangia uchumi wa taifa kuwa milioni 22.3, ila sasa idadi hii imepungua kwa zaidi ya robo, kinyume na matarajio ya hapo awali.
We need to retool our young people for the future.
Tunafaa kuwapa vijana ujuzi wa kutosha kuwasaidia siku za usoni, japo janga la COVID limeharibu mipango kote duniani.
Wakenya wengi wanahisi kwamba janga la korona limeongeza tu madhila yao, huku wakiwashutumu sana viongozi kwa sera mbovu ambazo zimesababisha kudorora kwa uchumi na kupotea kwa ajira kabla na hata kwenye msimu huu wa korona. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.